Arabi, hukumu ya nne kwa mnyama ambaye amelazimika tayari, ana idha ta'ayyabat aiban, atakapopata kasoro ambayo, ana idha ta'ayyabat aiban, atakapopata kasoro ambayo, aibu ambayo yamna min al-ijza, inazuia kusihi. Yamna min al-ijza, inazuia kusihi. Mithli, mfano, ayashtari shatan, ni mtu akamnunua mbuzi, fayuayinaha, akawa amemwainisha, fatabkhaq ainuha au fatabkhuqa ainuha, akapofoka jicho lake, hata takuna aura, mpaka akawa kipofu, wakawa na chongo, bayinat al-aur, ambayo chongo kiko wazi, ambapo ni chongo kiko wazi. Falaha halan, basi ana hali mbili. Mnyama ushamnunua kwa nia ya udhiya, akapata aibu, kasoro, ima kwa kutobolewa jicho, tayari ashaainishwa. Sasa hapa ikiwa ile aibu na kasoro ya kutobolewa jicho imekuwa ni al-aura albayinatu awaruha, amekuwa katika sampuli hiyo, sawa, ambapo tunasema wanyama hawa hawafanyeje, hawafai kuchinjwa. Ikiwa amefikia hivyo, basi kuna hali ngapi? Mbili. Sala muhimu sana. Hivyo hivyo kipata kilema na mfano wake, maradhi, baada ya kuwa shainishwa, falaha halani ihdahuma, ya kwanza yake ayakuna dhalika bifiilihi, iwe kasoro hiyo na aibu hiyo imepatikana kwa kitendo chake yeye mwenyewe mmiliki, au tafritihi, au kwa sababu ya uzembe wake yeye mwenyewe. Yeye amemwachia tu, hajamdhibiti, kafanya uzembe yeye mwenyewe au kafanya makusudi yeye mwenyewe. Fayajibu alayhi ibdaluha, itawajibu juu yake kumbadilisha, bimithliha, kwa mfano wake, ala sifatiha, juu ya sifa zake zile zile, au akmal, au aliyekamilika zaidi, au mnunue aliyemkamili zaidi. Lianna taayubaha bisababi, kwa sababu kasoro yake imepatikana kwa sababu yake, kwa sababu kasoro yake imepatikana kwa sababu yake. Falazimahu dhamanaha, basi tamlazimu kudhamini, bimithliha, kwa mfano wake. Yadhbahu badalan, badala ambayo ataichinja, dhamana ambayo ataichinja badala yake, anha. Watakunu almaiba milkan lahu ala alqawl sahih, alafu itakuwa yule mwenye kasoro, watakunu almaibatu, atakuwa yule mwenye kasoro milkan lahu, ni miliki yake tu, ala alqawl sahihi, katika kauli sahihi. Yasnau fiha ma shaa min bain wa ghairi, atafanya ndani yake anachokitaka katika kuuza au kingine, sababu ipo kauli nyingine inasema atalazimika kuchinja pia, atalazimika mchinje pia pamoja na mwingine. Ni kauli sahihi, Sheikh anasema ni hii. Athaniyatu, hali ya pili, mnyama amepata kasoro na aibu baada ya kuwa ashaainishwa, akapata aibu na kasoro ambayo inazuia kusihi nini kichinjwa. Ayakuna taayubuha biduni fi'lin minhu wala tafritin, iwe kasoro yake ni pasina ya kitendo chake wala uzembe wake, ni pasina ya kitendo chake wala uzembe wake, si yeye alimjeruhi wala hajafanya uzembe. Fayadhbahuha, basi atamchinja, watujziuhu, na itamtosheleza hiyo udhia itamtosheleza.
Tazama ikiwa alifanya makusudi au alizembea, ndio anatakana amnunue mwingine. Lakini hii hapa hapana, kwa sababu Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, al-aya. Fayadhbahuha wa tujzi'uhu, atamchinja huyo huyo na atajuzu, atasihi, illa an takuna wajibatan fi dhimmati qabla at-ta'yin, isipokuwa awe ni wajibu, awe ni walazima yuko kwenye dhimma yake kabla ya kumwainisha. Isipokuwa atakapokuwa huyo mnyama aliyepata aibu na kasoro pasi na ya uzembe, pasi na kukusudia, awe ni mnyama alikuwa ni wajibu kumchinja kabla ya kumwainisha. Mfano mtu anasema antakuna wajibatan fi dhimmati qabla ta'yin. Mtu alisema nimetia nadhiri kumchinja huyu mnyama udhihiyatan, kama udhuhiya. Hii imekuwa ni ya wajibu, imekuwa ni kichinjo cha wajibu kwa nadhiri. Sasa hapa anasema ikiwa ni hivyo, yasema li'annaha amanatun indahu, kwa sababu hiyo ni amana ilikuwa kwake. Waqad ta'ayyabat biduni fi'li minhu, na tayari ameshapata kasoro pasna ya kitendo chake, wala tafritin wala uzembe, fala haraja alayhi wala dhaman, hapo hakuna dhambi juu yake wala hakuna dhamana. Kwa maana sasa ikiwa aliweka nadhiri akamwajibisha yule mnyama, italazimu ambadilishe. Narudia hapo ayakuna taayubuha biduni fili minhu, ni iwe ile kasoro iliyopatikana si kwa kitendo chake, wala tafritin, wala si kwa uzembe. Fayadhbahuha wa tujziuhu, basi tabidi amchinje na atamtosha huyo huyo. Ila antakuna wajibatan, isipokuwa awe mnyama yule ni walazima, fi dhimmatihi, yupo kwenye dhimma yake, kabla ta'yin, kabla ya kumwainisha. Kama alikuwa ameweka nadhiri kwamba huyu mnyama nimeweka nadhiri lazima nimchinje siku ya Eid, huyu ameshakuwa walazima, amepata kasoro na aibu yenye kumzuia kuchinjwa, inabidi ambadilishe na ambaye ni sahihi badala yake. Ama huyu wa kawaida tu ambaye hakuingia kwenye wajibu huo, huyu atakuwa tu ni amana, inabidi achinjwe, hakuna haja kubadilisha. Huyu atakuwa ni amana kwa sababu lam yufarrid wala yafal bi fi'li min, hakufanya uzembe wala hakufanya kitendo chochote cha kumtia dosari yule mnyama. Kisha karudi kwenye masala illa an takuna wajibatan fi dhimati qabla ta'yin, akasema fa in kanat wajibatan fi dhimmati qabla ta'yin, kama atakuwa ni wawajibu huyo mnyama kwenye dhima yake, kama atakuwa ni wawajibu kwenye dhima yake kabla ta'yin, kabla ya kumwainisha, wajaba alayhi ibdaluha bisalimatin, itawajibu juu yake, italazimu juu yake kumbadilisha na aliye salama, italazimu juu yake kumbadilisha na aliye salama. Fayashtari udhiyatan, wa itabidi amnunue mnyama wa udhiya, fayuayinuha amma nadhar, ili amwainishe kwa kile alichokuwa amenadhiri, ametia nadhiri. Fayuayinuha, amwainishe amma nadhar, kwa kile alichokuwa amekitia nadhiri. Mithaluhu wajaba alayhi ibdalu bisalimatin tujzi'u amma fi dhimmati, italazimu juu yake kumbadilisha na aliye salama atakayetosheleza na kusihi kutokana na kile ambacho kipo kwenye dhima yake, kwenye deni lake. Mithaluhu, mfano wake, ayakula lillahi alayya, ni haki ya Allah ambayo iko juu yangu, ni haki ya Allah iko juu yangu. Nadhra, nimetia nadhiri, an udhahia hadha al-am, nichinje huu mwaka.
Fayashtari udhiyatan fayan, alafu mfano yani akaenda kumnunua mnyama akamwainisha, ama nadhara, kwa kile alichokinadhiri, kile alichokusudia katika nadhiri. Thumma tusabu biaibin, kisha yule mnyama akapatwa na kasoro. Thumma tusabu, kisha akapatwa yule mnyama biaibin, na kasoro, yamna min alijza, kasoro ambayo inazuia kusihi udhuhia. Fayalzamuhu ayubdilaha, hapo itamlazimu kumbadilisha, bisalimatin, kwa aliye salama, tujizi fil udhiya, ambaye atasihi katika udhiya. Watakunu almaibata, na atakuwa yule mwenye kasoro, lahu, ni wa kwake. Lakin in kanat ala min albadal, lakini kama atakuwa ni wajuu, ni ghali kuliko yule aliyebadilishwa, lazima uyatasaddaqa bil arsh, basi tamlazimu yeye atoe sadaka ya arsh, kiwango ambacho bil arsh, kiwango wa huwa hiyo arsh yenyewe, hiyo thamani hiyo arsh, huwa farqun ma baina alqimatayn, ni kiwango na ni thamani, ni qima, ni thamani ambayo iko kati ya bidhaa mbili. Watakunu almaibata lahu, lakin in kanat a'la min albadal, kama atakuwa huyo aliyenunuliwa yuko juu kuliko aliyebadilishwa, lazima hu ayatasaddaqa bil arsh, itamlazimu yeye atoe sadaka kwa ile arsh, ile ziada ambayo imekosekana, ile mapungufu ambayo yamepatikana. Kwa mfano, mtu amenunua mbuzi kwa ajili ya udhuhia, ampata kasoro na aibu yamna lijizaa, imma kwa tafrit, kwa uzembe, kwa makusudi, au katika hali hii ni mnyama wa nadhiri alikuwa akapata kasoro na aibu, inabidi amnunue mwingine badala yake, akampata ambaye thamani yake ima iko chini. Alikuwa amenunua mbuzi wa 150,000 akapata wa 100,000, basi ile arsh inayozidi pale 50,000 inabidi aitolee sadaka. Umeelewa? Inapasa itolelee nini? Sadaka. Kama ambata 140,000, 10,000 inabidi aitoe nini? Atafute 10,000 aitoe sadaka. Alkhamis, hukumu ya tano, annaha idha dha'at au suriqat, akipotea au akaibiwa, alikuwa ameainishwa tayari, akapotea au akaibiwa, falaha halani aidan, ana hali mbili pia. Ihdahuma, ya kwanza yake, ayakuna dhalika bitafriti minhu, ikawa hilo ni kwa uzembe wake. Mithli ayadhaha fi makani, mfano akamuweka mahala ghairi muhrizin, sehemu ambayo haiwezi kumhifadhi. Ghairi muhrizin, sehemu ambayo haiwezi kumhifadhi na kumlinda. Fatarubu au tusraq, akakimbia au akaibiwa, au tusraqa, au akaibiwa. Fayajibu alayhi ibdaluha, basi italazimu juu yake kumbadilisha, bimithliha, na mfano wake, ala sifatiha, juu ya sifa yake ile ile, au akmal, au aliyekamilika zaidi. Yadhbahu badalan anha, amchinje badala ya yule aliyepotea au ameibiwa kwa uzembe wake. Watakunu dhai'ata au almasruqa milkan lahu, na atakuwa yule aliyepotea au aliyeibiwa ni milki yake, kama atakuja kumpata. Yasnau fiha idha hasal, atafanya ndani yake akimpata mashaa, atakachokitaka, min bai'in wa ghairihi, katika kuuza au kingine. Watakunu dhai'atu, atakuwa yule aliyepotea au almasruqa, waliibiwa, milkan lahu, Ni milki yake. Yasnau fiha, atafanya humo, idha hasala, atakapompata, alaiha masha, juu yake anachokitaka, min bain wa ghairihi. Huyo ni yule ambaye amepotea au ameibiwa. Katika hali ya kwanza akawa hajafanya, amefanya tafriti na uzembe au makusudi. Athania ayakuna dhalika biduni tafritin, iwe pasina ya uzembe, ameibiwa na kupotea pasina ya uzembe, pasina ya makusudio, minu kutoka kwake. Fala dhamana alayhi, hapo hakuna dhamana juu yake, hapana dhamana juu yake, illa an takuna wajibatan, isipokuwa atakapokuwa ni wawajibu, fi dhimmati, kwenye dhimma yake, awe ni wadeni katika dhimma yake na ahadi yake, kabla ta'yin, kabla ya kumwainisha, kama ilivyotangulia. Ni mtu aliyeka nadhiri alafu akamnunua mnyama kwa ajili ya udhihia, aliyeka nadhiri ya kuchinja katika udhihia akamnunua mnyama akashamwainisha tayari, huyo ikitokea amepotea, ameibiwa pasi na hata yeye kukusudia kufanya uzembe, italazimika kumbadilisha, italazima kumnunua mwingine. Liana amanatu indahu, kwa sababu ni amana tayari iko kwake, wala dhamana ala al-amin. Yani hapa akishika liannaha amana, maana amerudi hapo nyuma, sio kwenye illa an takuna wajiba. Umeelewa? Fahimtum? Haya maneno yamejirudia huko juu, kuna maneno kama haya na hapa pia imekuja kama haya. Amesema an yakuna dhalika biduni tafriti minhu fala dhamana alayhi, mpaka hapo. Ikiwa mnyama ameibiwa akapotea pasi na ya yeye kufanya makusudi au yeye kufanya uzembe, hakuna dhamana, kwa sababu yeye ni kama amana. Ndio maana kunaacha maneno yanakuja li'annaha amanatun indahu, kwa sababu yeye ni kama amana ilikuwa kwake, hakuna dhamana juu ya aliyeaminiwa. Sawa, idha lam yafanya, kama hajafanya uzembe. Umeelewa maneno sana? Narudi hapo. Kuna mahala pia tumepita maneno kama haya. Namba 2 hapo kwenye masala ya 4 tumesema athania ayakuna ta'ayubuha biduni fi'li min wala tafrit fayadhbahuha wa tujzihu illa an takuna wajibatan fi dhimmati qabla ta'yin li'annaha amanatun indahu wa qad ta'ayyabat biduni fi'li minhu wala tafrit fala haraja alayhi wala dhaman. Ambata kasoro na aibu pasi na kitendo chake yeye wala uzembe, atamchinja huyo huyo pamoja na kasoro yake. Afa anakwenda lianna amanatu neno, sababu ni amana tu ilikuwa kwake, amepata kasoro aibu pasi ya kitendo chake, makusudio yake na uzembe wake, kwa hiyo inabidi amchinje hivyo hivyo. Umeelewa ikhwa? Shabab, umeelewa misi au hujaelewa? Si ndio? Sema kama umeelewa, msijikaze kitu ambacho hakina uhalisia huo. Muslim fahimta? Abu Urwa wazi? Abu Abdullah bado hajaelewa. Si ndio? Mimi najua tu. Nikiona tu mtu anababaika anajua hajaelewa. Mchina pia hajaelewa. Nani mwingine hajaelewa? Abu Salama fahimta? Muhammad fahimta? Wana ibara kwenye sahali kabisa hiyo. Yaani jambo liko hivi. Anakuambia mnyama amepotea au ameibiwa, kapata kasoro, si kwa uzembe wake, si kwa makusudi yake na kitendo chake. Au tuje kwenye ataayub, tuje hii ya juu, kuna vitu vile ampata kasoro, aib ambayo inazuia alijizaa. Hali ya kwanza ni hii ya 4. Ya tano ameibiwa au amepotea Pasina ya makusudi yake na uzembe wake. Hapo hakuna dhamana juu yake na hakuna ulazima kubadilisha, kwa sababu hiyo ni amana tu, ni kama amana, ni amana ilikuwa kwake yeye, alidhamiria kufanya ibada, ikawa ni amana, haki ya Allah Taala. Imepotea, imeibiwa, imepata kasoro na aibu, pasi na makusudi yake, pasi na ya uzembe wake. Hata kama yupo amepata kasoro atamchinja huyo, kama hayupo ameibiwa, hakuna lazima kumbadilisha, kwa sababu hiyo ni amana ilikuwa kwake, na hakuna dhamana kwa mtu aliyeaminiwa kama hakufanya uzembe. Hamjaelewa mpaka hapo? Ila ikiwa ni wajibu aliwajibisha katika nafsi yake kwa nadhiri. Umeelewa? Sasa hapa anafanya jumla itiradhia, ndio nyingi inawachanganya hapo. Umeelewa sasa? Ndio hapa anasema hivi, ayakuna dhalika biduni tafritin minhu fala dhamana alayhi, hakuna dhamana illa ayakuna wa illa an takuna wajibatan fi dhimmati qabla ta'yin, labda kama alikuwa ni wajibu juu yake, ni wajibu juu yake, alitia nadhiri akajilazimisha yeye mwenyewe kabla ya kumwainisha. Baada ya kumwainisha akapotea, akaibiwa, hapa tumesema lazima amfanyeje? Hata kama ni bila ya uzembe, bila ya makusudi, hapa lazima amfanyeje? Ambadilishe, atafute mfano wake. Kama ni ameibiwa atafute mfano wake, kama ni amepotea atafute mfano wake, kama ni amepata kasoro na aibu inayokuzuia kusihi, inabidi ambadilishe. Zingatieni vitu hivi viwili. Kama amepata aibu na kasoro inayozuia kusihi udhia, inabidi afanyeje? Abadilishe, kwa sababu alikuwa ashajilazimisha. Kwa hiyo alipomwainisha huyu aliyemwainisha na kusema huyu nitamchinja sasa, maana yake ndio yule alikuwa amemtia nadhiri. Huyu ni wajibu. Hata kama akiwa amepata kasoro pasi na uzembe wake na makusudi yake, lazima ambadilishe. Au aliyeibiwa akapotea, kama alikuwa ametia nadhiri akajilazimisha, alafu akamnunua akamwainisha akapotea na kuibiwa pasi na makusudi yake, kitendo chake, uzembe wake, hapa lazima amnunue mfano wake. Kinyume na hapo, hiyo ni amana tu, hakuna kudhamini. Ndio maana yake. Fahimu? Umeelewa? Mama, umeelewa? Nani mwingine alikuwa hajaelewa? Abu Abdullah, fahimt? Abu Haitham kidogo tena. Huo na mawazo sana. Ha? Yeye mnacheka cheka nini? Nani mwingine hajaelewa tufafanue? Wewe hujaelewa? Wapi hujaelewa? Polisi wameelewa? Tarjama kwanza lazima tuielewe hapa. Hapo kuna ibara hizi zimejirudia mara mbili Na zitajirudia sana hapo mbele. Lakini sasa lazima muelewe hapo. Ushaelewa hapo basi. Haya maneno haya yanaingia katikati yanawachanganya nyinyi. Hukumu ya 4 na ya 5. Hukumu ya 4 na ya 5. Hukumu ya 4 na ya 5 inazungumzia mnyama ambaye tayari ushamnunua, alafu ikatokea amepata kasoro. Basi nisome ibara au kuelewa, nadhani mshaelewa. Shida ni tarjama na hamjaelewa, si ndio hivyo? Yaani tarjama zinaendaje? Sasa njooni kwenye hii aina ya pili ya 4. Hii hukumu ya 4 kwenye hii ya pili sasa. Ayakuna taayubuha biduni fili minhu wala tafriti fayadhbuha wa tujziuhu, ni akawa yule mnyama amepata kasoro pasi na kitendo chake mmiliki yule aliyenunua, wala uzembe, fayadhbuha wa tujziuhu, atamchinja huyo huyo pamoja na kasoro yake. Umepaona sio?
Atamchinja huyo huyo pamoja na nini? Abu Aitha umepaona? Hajapaona taban. Mimi nakwambia una mawazo, unakuwa unatoka nje sana. You are not serious. Hauko serious. Kwa hiyo atamchinja huyo huyo na atasihi. Illa an takuna, pigini mstari hapa, illa an takuna wajibatan fi dhimmati qabla ta'yin. Haya maneno haya hayafungamani na haya ya mbele. Umeelewa? Li'annaha amanatun, haya ya mbele yanafungamana na haya ya nyuma. Watujiziuhu. Kuamiliana na vitabu kunahitaji muda. Nadhani hapo mtakuwa mshaelewa. Kwa nini atabidi amchinje huyo huyo? Hakuna ulazima wa kumbadilisha, kwa sababu huyo ni nini? Ni amana iliyokuwa kwake na ikapata aibu na kasoro pasina ya kitendo chake, wala tafriti wala uzembe. Fala haraja alayhi wala dhaman, hakuna dhambi juu yake wala hakuna dhamana. Lakini haya maneno illa an takuna wajibatan fi dhimmati qabla ta'yin, isipokuwa atapokuwa ni walazima yupo kwenye dhimma yake, kwenye deni lake, kabla ya kumuainisha. Alikuwa ameshamuainisha huko nyuma, alikuwa ashatia nadhiri, isipokuwa itakapokuwa ni yule mnyama ambaye alikuwa amemtilia nadhiri akamwajibisha kwenye nafsi yake, mimi lazima nitachinja mwaka huu, nimetia nadhiri nitachinja mwaka huu, alafu akamnunua yule mnyama, alafu yule mnyama akapata kasoro. Hapa hata kama amepata kasoro pasina ya makusudio yake, kitendo chake, itabidi amfanyeje? Akabadilishe. Sababu zungumza masala ya aibu, yupo lakini taayab, yupo lakini amepata nini? Itabidi akambadilishe mfano wake, anunue mfano wake na sifa zake zile zile.